Cha Abdul Qahiri Ibn Tahir al-Baghdadi akielezea namna ambavyo Mashia walivyomuua Al-Husayn. Wamemuita, wamnusuru, wakawa wamemuua. Yaani ni kama vile mtawala, rais anatoa jeshi na anaondoka nalo, walienda kumpiga adui. Kisha wale wanajeshi baada ya kufika kwa wale maadui wakambadilikia huyu mtawala wao, wakamshika wakamuua. Wakamshika wakamuua. La ilaha illa Allah. Khiana yao ya wazi ya tatu waliowafanyia Ahlul Bait ambao ni mashuhuri duniani. Anasema Abdul Qahir al-Baghdadi Shafi'i rahimahullah, huyu mwanachuoni wa Shafi'i anasema ghadruhum bi Yazid ibn Ali ibn al-Husayn, walimfanyia ghadri na khiana bi Zaid ibn Ali. Zaid Husayn ana mtoto anaitwa Ali ibn al-Husayn ambaye ni Zainul Abidin, na Ali ibn al-Husayn ana mtoto anaitwa Zaid. Huyu Zaid ni mjukuu wa Husayn. Zaid ambaye ni mjukuu wa Husayn walimuita akamwambia njoo tukufanye mtawala pia hata yeye. Walimuita wakampa bai'a. Kisha baadaye alitoa jeshi kwenda kupigana na watawala miongoni mwa watawala wa Bani Umayya. Wakaondoka naye, vita ikaanza. Wakapigana vita, waliopigana vita, vita ikawa ni nzito sana kwa pande zote mbili. Wao walipoona vita imekuwa nzito, wakamkamata huyu mjukuu wa Hussein ambaye ni Zaid ibn Ali ibn Hussein ibn binti Rasulillah. Wakamkamata huyu Zaid, wakamfunga kamba. Fanakathu bai'atahu, wakawa sasa wameichangua bai'a yao. Ule mkono wa utiifu waliokuwa wamempa Zaid ibn Ali wakawa wameuchangua. Wa aslamuhu inda ishtidad qital, na wakawa wamemsalimisha wakati vita ni nzito. Wakamsalimisha kwa maadui, wakamwambia maadui, sisi hatutaki makubwa, mchukueni huyu ndio adui yenu, sisi hatuna uadui na nyinyi. Wakawa wamemuua. Haya maneno tuyapata katika kitabu Al-Farqu Baina Al-Firaq ukurasa wa 37 cha al-Imam Abdul Qahiri al-Baghdadi, al-Imam Abdul Qahiri Ibn Tahir al-Baghdadi ambaye ni mwanachuoni katika wanachuoni wa madhhabi ya Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala. Sasa haya ndiyo ambayo yaliyotokea kwa hao watu ambao walio Mashia ambao walikuwa Kufa, wakawa wamemuua Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa hizi sababu na hizi kauli na haya maelekezo yanatupa kwamba Mashia ndiyo ambao waliomuua Al-Husayn. Sasa tuangalie sababu ya pili. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba wa Mtume walikuwa katika zama zao baada ya kufa Husaini wakiwatuhumu Mashia wa Kufa, watu wa Kufa, kwamba nyinyi ndio ambao mmemuua Husaini. Tumwangalie mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mke wa Mtume Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha, ilipokuwa sasa imekuja taarifa kwamba Husaini kauawa, kwamba Husaini mjukuu wa Mtume ameuawa, nini alifanya? Alipoisikia hii taarifa, Ummu Salama la'anat ahla al-Iraq, aliwalani watu wa Iraq. Waqalat, na akasema Ummu Salama akasema, qataluhu qatalahumullah, wamemuua Al-Hasan ibn Al-Husayn ibn Ali, Allah awalani. Gharruhu wadalluhu, wamemfanyia gharar, wamemfanyia khiana na kumghuri na kumkhadaa. La'anahumullah, Allah awalani. Haya maneno aliyasema Ummu Salama baada ya kusikia taarifa kwamba Husaini ameuawa, akawalani watu wa Kufa. Lakini pia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhum, siku moja walikuja watu wa Iraq, wamekuja hija baada ya kuwa shakufa Husaini kitambo, baada ya kuwa shakufa Husaini umepita muda fulani hivi, baadaye wakaja hija wakakutana na Abdullah ibn Umar Akiwa Makka. Wakati yuko Makka pale, wakawa wametatizika kuhusiana na mtu ambaye amemuua mbu. Je, mtu akiua mbu fidia yake anatoa shinga, anatoa fidia yake ni kitu gani? Anachinja, kuchinja mnyama, au anatoa gharama gani au kadha? Wakawa wametatizika, je, inakuwaje? Wanauliza kuhusiana na kafara ya mtu ambaye amemuua mbu fil ihram, katika hija au katika umra. Wakaja wanamuuliza Abdullah ibn Umar. Walipomuuliza Abdullah ibn Umar kuhusiana na damu, kuhusiana na fidia na kafara ya kumua mbu unapokuwa uko katika hija au umra, Abdullah ibn Umar akamwambia, ajaban lakum ya ahla al-Iraq, na washangaa sana ninyi watu wa Iraq, na washangaa mna nini ninyi watu wa Iraq? Taktuluna ibna binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nyinyi mnamuua mtoto wa binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watasaluna an dami al-ba'ud, na mnauliza kuhusiana na damu ya mbu. Yani nyinyi mnahalalisha damu ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii mnakuja kuona kwamba damu ya mbu ina heshima, mnakosa kuiheshimu damu ya Hussein, mnaheshimu damu ya mbu. Ndivyo mlivyo nyinyi watu wa Kufa. Abdullah ibn Umar akawa anawalaumu watu wa Kufa, na hadithi hii imekuja katika Musnad Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, na isnadi yake ni sahihi. Angalia maajabu hapa, Abdullah ibn Umar anawalaumu watu wa Kufa, hawakuwa na jawabu watu wa Iraq, kwa sababu wao wamemuita Hussein kwa lengo la kumnusuru, kisha baadaye wakashirikiana na maadui zake wakamuua. Wameanza na Muslim ibn Aqil wakamuua, lakini jambo la pili wakamfuatia Al-Hussein ibn Ali na yeye pia wakawa wamemuua. Kwa hiyo Mashia na huzuni zenu, huzuni zenu ambazo mnazitangaza mkiwa maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania, mkiwa maeneo mbalimbali katika dunia nzima, sehemu ambazo kuna Mashia, mtambue kwamba nyinyi ni waongo wakubwa. Maneno mnayoyasema yako kinyume na vitendo vyenu. Na ndio maana pia kuna riwaya ya Al-Farazdaq, siku ile Al-Husaini anaelekea Kufa, akakutana na Al-Farazdaq ash-shair al-ma'ruf. Alipokutana naye akamuuliza akasema, bwana, mimi naelekea Kufa, watu wameniita, wanataka niwe mtawala wao, wataninusuru kwa Yazid. Je, unasemaje, niende nisiende? Al-Farazdaq akamwambia Husaini akasema usiende. Akasema hawa madai yao na nyoyo zao ziko pamoja na wewe, lakini vitendo vyao na mikono yao iko dhidi yako, watakuua. Usikubali kwenda Iraq. Al-Farazdaq akamzuia Husaini asiende Kufa kwa sababu atamuua. Na kweli Husaini anafika pale, anaanza kuwaita kwa majina yao kwamba jamani, ana lile sanduku la barua 500 kwamba jamani, barua zenu hizi hapa, mmeniita ili mninusuru, sasa ninusuruni, njooni tupigane. Wao wanakataa kumnusuru Al-Husayn ibn Ali, wakagoma kabisa kumnusuru Al-Husayn ibn Ali, wakawa dhidi ya maadui yake kwa sababu tu ya pesa, kwa sababu tu ya uongo mkubwa aliokuwa nao. Hao kama vile walivyokuwa wamemfanya Al-Hasan ibn Ali, ndivyo walivyomfanya Al-Husayn ibn Ali, na ndivyo ambavyo walivyomfanya mjukuu wa Al-Husayn ibn Ali ambaye ni Zaid ibn Ali ibn Zaid ibn Zain al-Abidin, Zaid ibn Ali Zain al-Ali Zain al-Abidin, na ndivyo walivyomfanya hivyo. Kwa hiyo lazima tuliangalie hilo kwamba Mashia wakiwa wanapiga kelele wanajipiga vifua ni kutokana na madhambi walioyafanya. Mashia, jirudini, nyinyi ndiyo ambao mmemuua Al-Hussein kwa mujibu wa historia ilivyotuhadithia. Historia iko wazi, na historia huwa haisemi uongo. Ukweli utabakia kuwa vile vile, ukweli utabakia kuwa vile vile kwamba Mashia ndiyo ambao waliowaua wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamemuua Al-Hussein, wamemuua Zaid ibn al-Hussein, lakini pia wao walimrushia mshale Al-Hasan ibn Ali, na vile vile walikuwa wakimfanyia khiana mbalimbali na kumsumbua Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu.